Alizaliwa Juli 6 mwaka 1946 huko Manhattan. Mama yake alipokuwa akijifungua, isiyo bahati alikatwa na mkasi. Tukio lilimwachia dosari, dosari ambayo ilimtesa sana utotoni mwake. Na kwa kuwa alikuwa akizungumza kwa shida, basi watoto wenzake wakawa wanamcheka na kumdhihaki. Alipofikisha miaka 11, wazazi wake walitengana, akawa anaishi na mama yake. Ninayemzungumzia hapa ni Sylvester Stallone, ndiyo jina lake. Watu wengi wakimfahamu kwa jina la John Rambo. Huyu ni miongoni mwa wanafilamu mashuhuri sana Marekani, na si Marekani tu, bali umaarufu wake ni duniani kote. Aidha, tukirudi nyuma, Sylvester Stallone alipitia msoto mkali sana. Kuna nyakati alikuwa na hali ngumu kupindukia, hadi ikafika hatua ya kwenda kuiba kidani cha mke wake na kukiuza, ingawa haikusaidia, kwani mambo yalizidi kumwendea vibaya kiasi cha kufikia hatua ya kutangatanga mtaani. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa John Rambo alipigika mno, ikafika hatua ya kwenda kuomba kazi katika kiwanda cha uzalishaji wa filamu za ngono ambako nako hakuambulia chochote. Maisha alimpiga kumbo bwana huyu hadi pesa ya chakula na kulipa kodi ya nyumba ikawa haipati, hata ikamlazimu kulala kituo cha mabasi cha New York kwa takriban siku 3. Na kama haitoshi, alijaribu hadi kumuuza mbwa wake, kwani alikuwa hana uwezo wa kumhudumia. Ndipo alipomuuza mbwa yule kwa dola 25,000 tu za Kimarekani, na anasema aliondoka katika stoo ile ya pombe ili hali alikuwa akitiririka na machozi. Wiki mbili baadaye aliona mchezo wa ndondi baina ya Muhammad Ali na Chuck Wepner, mchezo ambao anadai ulimpa shauku ya kuandika script ya filamu mashuhuri ya Rock. Aliandika kwa saa 20 kisha alienda na kujaribu kuiuza. Alipata ofa ya dola za Kimarekani 125,000. Alikubaliana na ofa hiyo, lakini kwa sharti moja tu, yaani yeye ndiye awe mhusika mkuu katika filamu hiyo. Wanunuzi wakasema hilo haliwezekani, wanataka mtu ambaye ni maarufu. Licha ya kusema vibaya, lakini aliwapuuza na kuondoka na skripti yake. Wiki kadhaa wanunuzi walimtafuta na kusema badala ya dola 125,000 watanunua skripti ile kwa dola 250,000. Alikataa, wakaongeza hadi 350,000, bado alikataa. Akasisitiza kwamba kwa njia pekee ya wao kuinunua skripti hiyo ni kukubali acheze kama mhusika mkuu. Baada ya muda wanunuzi walikubaliana naye, walimpatia dola 35 tu na kumruhusu kuwa mhusika mkuu kwenye filamu ya Rock. Hatimaye filamu ilifanya vizuri, ilitoa tuzo ya Oscar kwa filamu iliyohaririwa vizuri. Naye John Rambo aliteuliwa kuwa ni miongoni mwa washindaniaji wa kipengele cha waigizaji bora. Hata hivyo, filamu ya Rock iliweka katika masijala ya Marekani ikiwa ni miongoni mwa filamu bora na za muda wote. Baada ya kutengeneza pesa ya kutosha na kwa kuwa alikuwa akimpenda sana mbwa wake, basi alimtafuta mtu alimuuzia mbwa wake na kumnunua kwa dola 15,000. Na leo hii yule Stallone aliyelala chini ya kituo cha mabasi pamoja na kumuuza mbwa wake amekuwa ni miongoni mwa mastaa wakubwa sana kuwahi kutokea katika uso huu wa dunia. Umaskini ni mbaya, tena mbaya sana. Je, una ndoto? Una maono fulani? Maisha yamekuwa magumu, hata pesa ya kula kwako ni mtihani. La msingi usiache kuzipigania ndoto zako. Haijalishi umefeli mara ngapi, haijalishi wamekukosoa mara ngapi, fanya tena na tena. Hakuna anayejua uwezo wako zaidi ya wewe mwenyewe. Watu wanaweza kukudharau kwa muonekano wako ama dhiki ulionayo, lakini usiteremshe silaha chini. Pambania sehemu yako katika historia yako, kwa kuwa bado unapumua, basi tambua nafasi yako ipo. Pambania kwa ajili ya utukufu wako. Msimuliaji wako ni mimi Zuhra Abdul. Usiache kusubscribe Farumain Channel ili uzidi kuburudika na info na simulizi za anuwai za filamu. Asante kwa kunisikiliza.